Naitwa ALLY NCHAHAGA, ni mratibu wa maonyesho haya ya Consumer Expo na Symposium 2018. Tumewaiteni hapa leo kuweza kuwaelezea kiufupi tu Consumer Expo ni nini, malengo yake hasa ni nini na matarajio yake hasa ni nini kiujumla kwa nchi yetu ya Tanzania. Kwa ufupi tu utapatiwa press statement kwa maelezo zaidi. Consumer Expo, kampuni yetu ya Vision Investments imeweza kubuni maonyesho haya tukiona kwamba sekta ya service industry, watoa huduma, pia tuna mchango katika Tanzania ya viwanda. Inawezekana tusiwe tuna magodown na majenereta, lakini tunatoa huduma zetu mbalimbali. Kwa hiyo tukasema hawa ambao wanahimizwa kuanzisha viwanda na wapo ambao tayari wanafanya shughuli zao kwa viwanda mbalimbali, je, biashara zao wanazitangaza wapi? Kwa sababu tukiangalia nchi nzima tumezoea kuna Sabasaba, kuna Nane Nane, je, mbadala wake ni nini? Kwa hiyo kama ili kwenda kuwakutanisha hawa wazalishaji na walaji kirahisi moja kwa moja, ndio tukaweza kubuni Consumer Expo. Lakini Consumer Expo tunazindua rasmi Dar es Salaam, lakini lengo lake haya ni maonyesho ambayo baadaye yaweze kuwa maonyesho ya kitaifa kiujumla. Kwa nini nasema hivyo? Kwa Tanzania ya viwanda sio kwamba ipo Dar peke, kuna viwanda vipo Dar es Salaam peke yake, viwanda vinakwenda maeneo mengi ya nchi. Kwa hiyo Consumer Expo inaanza Dar es Salaam, lakini itakuwa ikizunguka kanda mbalimbali kwa kila mwaka kadri hali itakapokuwa inaruhusu. Kwa mwaka huu tunaanzia Dar es Salaam na mwakani tutaangalia ni ukanda gani tunaweza kwenda kufanya maonyesho haya, ili baadaye taifa kwa ujumla liweze kujua kuna badala ya kuwa tuna Sabasaba na Nane Nane, basi kuna mbadala mwingine wa Consumer Expo ambayo inatoa fursa kwa wazalishaji sana moja kwa moja na walaji. Lakini katika hili niseme tu kwamba tunajaribu kuhimiza azma nzima ya Buy Tanzania Products. Buy Tanzania meaning kwamba je, tunahamasisha viwanda, lakini je, licha ya fursa za kibiashara na vyovyote vile, tuna walinda kiasi gani wazalishaji wetu wa bidhaa wa ndani? Kwa hiyo tunasema Watanzania pia waweze kuwa na moyo wa kizalendo zaidi kwa kusupport mfumo wa Buy Tanzania, kujivunia vya nyumbani, kwani tunaweza kuweza kupeana support na kuungana pamoja juu ya hilo. Kama nilivyosema, sitakuwa mimi na maelezo mengi zaidi. Tutafanikisha hii shughuli au maonyesho ambayo yanaanza rasmi tarehe 5 mwezi huu wa 9, na maonyesho haya hayatakuwa maonyesho peke yake, kama nilivyosema, kuelimisha Watanzania na kuja kuwa ya kitaifa kiujumla. Baadaye tunaangalia kwamba yaweze kuwa na semina ndogo ndogo, semina fupi kwa muda wa siku 3. Tutakuwa tuna semina siku ya kwanza ikizungumzia masuala zima ya umuhimu wa kuweka mahesabu yako, watu wa TRA wakiwa wanatoa mafunzo jinsi gani ya kukuza mitaji, tume ya uwezeshaji wakiwa ndio watoa mada juu ya haya. Baada ya hapo tutakuwa tuna siku nyingine, nani anafanya nini katika swala zima la uratibu kwa swala la viwango na mengineo, kama watu wa TFDA, TBS na GS1 na wengineo, shughuli zao hasa ni nini, sio kila mmoja anafahamu. Kwa hiyo nao pia tumetoa fursa ya semina kama hiyo na kuendelea tunazungumza swala umuhimu wa bima katika shughuli tunazofanya kila siku katika maisha yetu, makazi yetu na biashara hasa kiujumla, na watu wa mada pia watakuwepo na tunao wadau ambao wanasapoti juu ya hilo. Tuna imani kwamba semina hii ambayo haina kiingilio ni bure, kama onyesho yenyewe pia pia ni bure, hayana kiingilio. Hata washiriki wenyewe tumeweka gharama ambazo ziko gharama rafiki, tukimaanisha kwamba sio sana maonyesho mengine makubwa ambayo wameyazoea. Kwa hiyo Buy Tanzania Consumer Expo, maonyesho ya Kitanzania kwa ajili ya Watanzania. Upande wa ufunguzi tunatarajia kufanya kesho. Mheshimiwa Waziri wa Viwanda na Biashara tumesema atakuwa ndo mgeni rasmi. Hatuna mabadiliko yoyote mpaka hivi tunavyoongea hapa sasa hivi kwa mpangilio wa ratiba yetu jinsi ilivyo kesho. Kama ni kufunguzi kesho, amesema kwenye muda ya saa 5 anaweza kawa amefika kwa ajili ya ufunguzi huo.
Kwanza ni washukuru Vision Investment kwa kuanzisha maonyesho haya kwa sababu inawapa fursa watu kuweza kuonyesha bidhaa zao. Lakini pamoja na hayo yote, bima tumejiandaa kuweka kinga dhidi ya bidhaa zitakazoonyeshwa au dhidi ya kile ambacho anakitengeneza mjasiriamali. Tuna bidhaa mbalimbali ambazo zinaweza zikamkinga dhidi ya majanga yasiyotarajiwa. Kama mnavyoona ni wajasiriamali wadogo ambao ndio kwanza wanaanza, lakini pia wanahitaji kinga katika bidhaa zao.
Kwa mfano, tuna bidhaa nyingi ambazo tunaweza kuzionyesha, lakini pia tutakuwepo pale kutoa elimu. Kwa hiyo tunawakaribisha sana waje. Kama ni mkulima unaanza kulima, tuna product yetu mpya kabisa, bima ya kilimo ambayo hivi karibuni tutaenda kuizindua. Ni bima ambayo inampa fursa mkulima pale anapoanza kufanya investment, basi asiwe na hofu, kwa sababu wengine wanashindwa kufanya investment kutokana na majanga ya hali ya hewa, ukame. Anapotaka kufanya investment yake unakuta anashindwa, anaona je, ikitokea kipindi hicho kuna ukame, mimi nitapata kitu gani? Au ikitokea hasara nimekopa benki. Lakini bima ya kilimo inakuja kumkinga mkulima na kumfanya aweze kuwekeza zaidi. Na kama tunavyojua nchi yetu ni nchi ya viwanda na tunaamini tunaenda kukuza viwanda. Karibuni sana.
Tumepata fursa ya kujitangaza kama kampuni ambayo inayotoa bima ya maisha hapa Tanzania kwa wenzetu wengi ambao tunajua bima, Watanzania wengi tumezoea bima za kukinga ajali maybe za magari tu, lakini onyesho hili litatupa fursa kujitangaza zaidi kama Alliance Life na huduma zetu mbalimbali, na pia tutapata fursa ya kukutana na wajasiriamali mbalimbali kwa sababu tunazo bima ambazo zinakava shughuli mbalimbali. Kwa mfano, tutafurahi pia kukutana na vikundi mbalimbali ambavyo vinakuwa vinatoa mikopo. Tuna bima ambayo inakinga mikopo kwa watu ambao wanaanza kukopesha, hasa kwa mtu ambaye mtaji wake ni mdogo. Ni vizuri kuwa na kinga ili kukinga mikopo hiyo endapo mkopaji atapata na janga lolote. So tunaamini onyesho hili litatupa fursa ya kujulikana na kuweka awareness kwenye jamii ya Tanzania kwa ajili ya bima ya maisha.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom. Moto hauzimi.
Moto hauzimi. Kiti bora cha kufaidi mechi kali za ligi mbalimbali ni hicho ulichokalia. Fuatilia msimu mpya wa soka 2018-2019 live ndani ya DStv. Moto hauzimi. Kama sio DStv, potezea.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.